Maana yake kwako. Kila jambo zuri au baya linalokupata, linalokuumiza ni salamu kwako. Lazima ujue nini maana yake kwako. Lazima ujue hiyo salamu ina maana gani kwako. Kisoma kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27 na ule mstari wa 7, Mathayo 2, kumlazi. Mathayo 2 mstari wa 7 mpaka 8. Biblia inasema hivi: kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mmoja alitaka apate hakika ya muda, hiyo nyota ilionekana muda gani? Mstari wa 8 anasema hivi: akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari. Wameimba shiro dogo jako, ili mimi nami niende nimsujudie. Herode ambaye alikuwa anataka kumuua mtoto, eti anatuma huu ujumbe, anasema nendeni mkaulize, mkishauliza mniite na mimi niende kufanyeje? Kumsujudia. Yaani Herode ameplani kumuua Yesu, alafu anatuma watu kwamba aisee, nendeni mkaulize sana mambo ya huyo mtoto, na mkishauliza mje mniambie, ili na mimi niende nikamsujudie. Maana yake ilikuwa ni salamu, lakini ndani yake salamu imebeba uuaji. Ndani yake ni salamu ambayo ina nia ovu, ni salamu ambayo imejificha, ina kitu imeficha ndani. Anasema nendeni, mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende kumsujudia. Yaani huyu Herode ambaye alichinja watoto ambao chini ya miaka 5, mara ya kwanza eti anatoa taarifa kwamba swe, nendeni mkanipe taarifa ili na mimi niende nikamsujudie huyo mtoto. Lakini Mungu alijua hii ni salamu ya namna gani, mpaka Mungu akawaambia wale mamajusi wa mashariki kwamba lo, badilisheni njia, Herode anataka kumuua mtoto. Mamajusi hawaelewi, wanasema aisee, mbona Herode alisema tukamwambie ili naye aje amsujudie? Anasema ile salamu nyinyi hamkujua ni salamu namna gani. Ilikuwa ni salamu ambayo ndani yake imebeba uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hiyo salamu kulikuwa kumebeba uuaji. Mtu wa Mungu, lengo lote hili natamani ufahamu, kila salamu ambayo inakuja kwako, kila jambo unalokutana nalo, lazima ujifunze kulihendo. Amani ya moyo lazima iweko ndani yako. Amani ya Kristo lazima iweko ndani yako. Hata Mariamu alipokuwa anaenda kumsalimia Elizabeth, ndani Biblia inazungumza kwamba vitoto vilicheza. Manake ndani yake aliposalimiwa tu na Mariamu, Elizabeth alikuwa mjamzito, Mariamu alikuwa mjamzito. Waliposalimiana tu kitoto tumboni kikacheza. Manake kuna wakati mtu wa Mungu, kama hujapokea kitu, kuna ishara utasikia tu. Mungu sio dhalimu. Yaani Mungu yupo na wewe, mtu wa Mungu, no matter, haijalishi ukoje, Mungu atakusemesha. Yaani hata kama kuna hatari iko mbele, kuna kitoto kitacheza ndani yako. Hata kama kuna mtu atakusalimia, utaona aisee, nasema aisee, mimi ghafla mimi simpendi yule mtu. Aisee, mimi sija. Hata kama unapewa kitu kizuri, unaona tu moyo wako hauna amani wala haufurahi. Kitoto kimecheza. Hii salamu ya namna gani? Tamani nikuache kwa wimbo namba 283. Nitaimba mabeti mawili tu, alafu tutaomba. Usisahau salamu hii ni ya namna gani? Kila jambo linalokuja kwako lazima ujue ni salamu ya namna gani. Bwana Yesu yuko wapi? Mpenzi wangu rafiki, njia